Moyo wako useme ndio. Usiseme ndio kwa kinywa tu, moyo wako ndio uitike ndio. Oh. Mara nyingi Bwana ametuita, sio kwa kuniita njoo, kwa kunielekeza, kwa kunifundisha. Kila aliponifundisha alikuwa ananiita njoo, kila aliponifundisha alikuwa ananisogeza, lakini kweli nilimuelewa? Wacha leo niseme ndio, ili nianze kuitika anaposema nami. Oh. Yeah. Achilia moyo wako, peleka moyo wako kwenye ibada ya kumwitikia Bwana. Tumezoea kupeleka mioyo yetu, tunapeleka haja za mioyo yetu, lakini peleka moyo wako sasa kwenye ibada ya mwitikio, kwamba ninakuitikia Bwana wangu. Umeniita siku nyingi, nimekuwa sikuelewi, nimekusikii, nimekuwa naanguka anguka na kujirudia maanguko. Leo nasema ndio. Umeniita asubuhi kupitia neno lako, umesema nami katika kipindi cha kwanza, umeniita kwa neno lako. Wacha nikuitikie sasa ya kwamba nimekubali moyo wangu. Yamkini nilikuwa ni mimi ambaye nimekuwa mkaidi, yamkini ni mimi nimekuwa simsikii wala sitii, yamkini ni mimi. Moyo wangu umekubali sasa, moyo wangu uko mbele zako. Mimina moyo wako mbele zake. Acha moyo uzungumze, wacha moyo wako uzungumze. Bwana, nataka moyo. Vinywa vimenena siku nyingi tangu nilipookoka, kinywa kimekuwa kinasema Bwana asifiwe, lakini wacha moyo sasa useme Bwana asifiwe. Kwa moyo kukubali kupokea yale anayosema. Moyo unapokubali ndio Bwana anasifiwa. Nimesema kwa kinywa miaka mingi tangu nimeokoka. Hisabu siku zako za wokovu, hisabu miaka uliyokaa ndani ya wokovu, hisabu kinywa kilivyokuwa kinasema Bwana asifiwe. Lakini hisabu moyo wako ni mara ngapi uliitika kwake kwa kutii na kuyafanya mapenzi yake. Ni mara ngapi moyo wangu uliitika kwake kwa kuyafanya makusudi yake. Bwana, asubuhi umesema nasi, moyo wangu unasema ndio. Mahali moyo wangu ulikengeuka, mahali kinywa kilisema ndio na moyo wangu haukusema ndio, na naungama dhambi hiyo leo. Naomba Bwana ukanirehemu, ukanifutie makosa hayo Bwana. Leo nasimama mbele zako Bwana na kusihi kwa rehema zako. Moyo wangu Bwana ukaurehemu kwa kuwa mkaidi mbele zako. Moyo wangu ukaurehemu Bwana. Ni mara nyingi nimeahidi mbele zako kwa kinywa changu kwamba Bwana sitarudia tena makosa haya. Kinywa changu kilisema, lakini moyo wangu haukusema. Moyo wangu uliendelea kukaidi. Maana hata niliposema kwamba sitarudia, niliendelea kuyafanya yale niliyokuwa nimeyakataa, kwa sababu moyo wangu haukusema ndiyo Bwana. Paulo alipita katika hali hiyo, akasema ni nini hiki kinachonitesa? Ni dhambi ikaayo ndani yangu ndio inayokuwa kizuizi kwa kufanya moyo wangu usiseme ndio. Akasema ni dhambi ikaayo ndani yangu, dhambi ambayo imekataa kutoka, imeshikilia moyo wangu. Hata moyo unakataa kusema ndio, kwa sababu moyo unashikiliwa na hicho. Leo ruhusu moyo wako umiminike kwa ibada takatifu mbele za Bwana. Moyo useme ndio. Mwambie kinywa umesema ndio vya kutosha. Leo nataka moyo wangu useme ndio, na moyo wangu unaitika. Hii ni turning point. Hii ni turning point. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kugeuzwa. Tumezoea kusema kubadilishwa. Kinywa kimesema Bwana nibadilishe. Kinywa kimesema Lakini moyo ndio hugeuka. Moyo ndio unatakiwa kugeuka. Moyo unapokataa kugeuka, hata kinywa kikisema, moyo unakataa kuitika. Leo sema na moyo wako, ambia moyo wangu, anza kugeuka sasa, anza kugeuka sasa. Umeambiwa asubuhi ya kupasayo kufanya, anza kuelekea katika hayo. Moyo wangu sema ndio. Wewe moyo wa Helena, wewe sema ndio kwa Bwana sasa, katika yale yaliyokuwa yamenikusudia, aliyonikusudia Bwana. Moyo wangu nauelekeza kwako Bwana. Osa karamashandarabasa. Ndiyo Bwana, moyo wangu naita. Ndiyo Bwana, moyo wangu naitika. Ndiyo Bwana, nafsi yangu na ikaitike, kwa sababu moyo umeitika. Hisia itika, nia moyo itika, hisia zangu itika, mawazo ya moyo wangu itika, akili itika. Robo sakaya mashanda, sema ndio. Akili sema ndio. Akili sema ndio. Akili umezoea kuzurura jangwani, umezoea kuruka mti huu na kwenda kwenye mti ule kama nyani, kama tumbili. Leo akili nyamaza na utulie mbele za Bwana. Robo saka, akili sema ndio. Akili sema ndio. Mahali Bwana umenikuta nasema ndio. Akili ya Helena sema ndio. Akili ya Helena sema ndio. Ndio kwa Bwana. Ndio kwa Bwana. Ndio kwa Bwana. Rabasheke ramasanda. Fikra zake Helena na zikaseme ndio. Wakati kinywa kinasema ndio, akili imefikiri vingine, lakini fikra leo tunatisha fikra zako. Natisha fikra we Helena, tisha fikra zako, tisha fikra zako zikaseme ndio, zikakae mbele za Mungu kwa ibada. Chochote unachofanya ni ibada mbele za Bwana. Unapozungumza ni ibada mbele za Bwana. Unapopika ni ibada mbele za Bwana. Ulipokuwa unapika ulifikiri nini? Ulipokuwa hata unaomba ulifikiri nini? Ulipokuwa unazungumza na mwenzio ulifikiri nini? Ile ni ibada. Leo ruhusu fikra zako zikae kwenye ibada. Fikra ya Helena kaa kwenye ibada. Ninakutiisha sasa kwenye mamlaka ya kiibada. Huna mamlaka kuzurura wakati moyo wangu unataka kujihudhurisha kwa Bwana. Wewe fikra umekuwa kizuizi cha moyo kuto kusema ndio, lakini leo nimekushika na kukutiisha kwa mamlaka jina la Yesu. Tulia mbele za Bwana fikra, tulia mbele za Bwana fikra. Pokea maelekezo na ukayafikiri vyema hayo, ili kuweza kuruhusu nafsi ikatende kazi katika kuhamisha na kupeleka katika mwili, ili mwili wangu Helena ukaweze kutendea kazi, hata actions kuweza kutendea neno kazi. O sakara mashanda robo seke ya mashanda. Moyo sema ndiyo kwa Bwana, maana nimetiisha vitendea kazi vyote. Huna sababu ya kusema hapana tena. Sema ndiyo kwa Bwana. Helena, sema ndiyo. Sema ndiyo kwa Bwana. Sema ndiyo kwa Bwana. Sema ndiyo, nitakuabudu wewe katika roho na kweli. Roho na kweli katika neno lako, katika kutii na kutendea kazi yale ambayo nilikuwa nasema na nikawa siwezi. Wacha siku ya leo natiisha vyote chini ya mamlaka yako Kristo, kwa uweza wako napowezesha moyo wangu kusogea mbele zako, kutii mbele zako, kutulia mbele zako, maana ulisema tulia, be still and know that I'm God. Be still and know that I'm the Lord. Moyo wangu tulia kwa Bwana na ukatambue kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana wako. Tulia, tulia, tulia unaposema ndio. Wacha kuwayawaya, wacha kuyumbayumba, wacha kugeuka geuka, wacha kwenda huku na huku. Tulia, tulia na ukaseme ndio. Sema ndio kwa Bwana. Sema ndio kwa Bwana. Hey, hey, ndio Bwana. Hey, ndio Bwana. Hey, nasema ndio.
Mbele za Bwana. Ya Baba, ndio. Nafsi itika sasa. Vielelezo vyako vyote tumevisogeza kwa Bwana. Itika ndio. Ndio Bwana. Hey, ndio Bwana. Ninasema hey, ndio. Hey, ndio Bwana. Hey, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nifungie nira yako Bwana. Nifungie nafsi yangu nira yako Bwana. Ikaelekee katika njia zako kuanzia siku hii ya leo Bwana. Ikatembee kwenye neno lako. Nyayo za miguu yangu ya roho zikatembee juu ya neno lako Bwana, kama jinsi ambavyo Petro alivyosema ndiyo Bwana nitakuja. Ulivyomwambia njoo, alitembea juu ya maji. Na hata leo Bwana, nafsi yangu Helena imesema inakuja. Iruhusu nafsi yangu ikatembee juu ya neno lako, neno lako ambalo ni taa ya miguu yetu, ili Bwana katika njia zetu nisikunguae, nisitegwe na mtego wao wote. Mitego iko njiani, lakini ninaposimama juu ya neno lako haitaweza kunitega. Nasema ndio, nafsi yangu yasema ndio, moyo wangu wasema ndio, na mwili wangu Baba unasema ndio kwako. Oh, nitatenda oh, yanipasayo. Haya, mikono sema ndio kwa Bwana. Miguu sema ndio kwa Bwana. Macho sema ndio kwa Bwana. Masikio sema ndio kwa Bwana. Kinywa sema ndio kwa Bwana. Masikio ahidi mbele za Bwana ya kwamba hutaruhusu kusikiliza upuuzi, ili yakae akisikiliza ibada. Kinywa ahidi mbele za Bwana ya kwamba hutanena yasiyokupasa, hautatoa kisichotoka kwake Bwana. Maana siku ya leo ninakutisha na kukusulubisha kwenye msalaba ulioleta wokovu kwenye nafsi. Kinywa sema ndio, mikono sema ndio, ya kwamba hutagusa, ya kwamba hutashika kisicho cha Bwana, bali utashika kilicho cha Bwana. Alichosema Bwana uguse. Mikono ya Helena sema ndio sasa. Sema ndio. Oh, ndio. Miguu yako Helena sema ndio. Leo ni siku ya ukombozi wako. Hautakanyaga mahali ambapo sio kwa Bwana. Hautakwenda mahali ambapo sio kwa Bwana. Miguu ya Helena sema ndio Bwana, ya kwamba nitakaa nyumbani kwako. Miguu yangu siku zote kuanzia leo itatembea kuelekea kwenye hekalu lako, itatembea kuelekea kwenye kazi yako, itatembea kuelekea kule ambako Bwana utaamuru. Miguu sema ndio, itika mbele za Bwana, maana leo ni siku ya kutiishwa kwako. Kwa kanuni ukanyamaze kimya, kama jinsi ambavyo punda yule miguu yake ilitiishwa, hakutoa mguu wake alipoona malaika mbele na upanga. Na wewe mguu wa Helena utatoa mguu wako mahali ambapo hukuruhusiwa kwenda. Hautaondoka mahali ulipo kuelekea kusikostahili. Miguu sema ndio, sema ndio.
Kwake Bwana. Toa ahadi yako na kusema ndio. E macho unayetazama huku na huku, unayetazama kwa jinsi yako, toa ahadi mbele za Bwana leo ya kwamba nitatazama kwa jinsi yako, nitatazama kwa sababu yako, nitatazama kwa kusudi lako, na nitakutazama wewe Bwana. Macho ya Helena, weka ahadi mbele za Bwana ya kwamba hutatoa macho yako mbele za Bwana. Nitakutazama wewe Bwana, nitakutazama wewe Bwana, nitakutazama wewe Bwana, nitakutazama wewe Bwana, maana wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo msaada wangu, wewe ndiyo ngome yangu, wewe ndiyo Bwana wangu, zaidi yako hapana. Ulisema mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Macho ndiyo chanzo cha kuona na kutegemea, lakini Helena, macho yako yakageuke na kumtazama Bwana. Macho yako yatoke kutazama wanadamu. Tazama mbele Bwana aliposimama mbele yako. Tazama mbele Bwana alipokuita. Alikuita wewe ufanye kazi. Simama na ukatazame mbele za Bwana. Macho ya Helena, macho ya Helena, mtazame Bwana ili ukaonyeshe dira ya mwendo wa utumishi wangu. Mtazame Bwana. Saka ya mashanda, saka ya mashanda, oh saka ya mashanda, oh, oh sakara mashanda. Pua unanusanusa hapa na pale. Weka ahadi yako kwa Bwana ya kwamba harufu unazozisikia zikanivutia na kutamani na kutaka. Leo pua ya Helena na kuelekeza kwa Bwana, ukanuse harufu ya Bwana tu. Eneo lolote ambalo utanusa harufu sio ya Bwana, huna mamlaka ya kukaa hapo. Leo tunakuelekeza wapi pa kwenda kunusa, ili kuleta ile harufu ya manukato itokayo kwake Bwana, ili kumfanya Helena aishi kwenye essence ya Bwana, kwenye harufu na manukato na mandhari ya Bwana Yesu, ambayo anasimama katika uwepo wake. Mahali ambapo hakuna uwepo wa Bwana, pua sense haraka na kumwondoa Helena hapo. Haleluya Bwana. Sema ndiyo kwa Bwana ya kwamba utatimiza wajibu huu kwa ajili ya mfalme wa Mungu kukaa ndani ya mjoli wake Helena. Pua, timiza wajibu wako katika jina la Yesu. Sema ndiyo leo. Ninasema ndiyo. Ninasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Hisia, sema ndiyo kwa Bwana. Mambo ya kutamani tamani, vitu visivyokuhusu, weka mipaka leo. Tunakuingiza kwenye himaya ya ufalme, ewe hisia, na tunazungusha ulinzi kwa ajili yako. Osaka ya mashanda masa. Hisia, hisia, sema ndiyo kwa Bwana. Huna mwingine wa kumhisi isipokuwa yeye. Huna mwingine isipokuwa yeye. Huna mwingine, ni wewe Yesu Kristo. Sema ndiyo kwake. Sema ndiyo kwake. Tunakutiisha siku ya leo, useme ndiyo kwake na ukaishi na yeye. Yeye ndani yako na wewe ndani yake. Penzi lako lote likaishie kwake. Hisia zote zimalizie kwake Yesu. Saka ya maisha kwa kusema ndiyo mbele zake. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Viungo vyetu vyote viweze kukaa mbele zako na kukuishia wewe. Yamkini imekuwa ngumu kwetu kukuishia wewe na kudumu katika uwepo wako, kwa sababu viungo vilikuwa bado vinatangatanga, bado vinawaya waya. Lakini asante kwa ukombozi huu, kwa neema yako ambayo imetosha asubuhi kwetu, kwa utukufu wako Bwana. Tuwezeshe kukaa katika utukufu huo sasa. Baada ya kusema ndio, tuingize katika utukufu wako, mahali pa sirini pasipoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini Yesu ulisema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6, ukasema wewe ulipofufuka ulitufufua na sisi ukatuketisha pamoja nawe. Baada ya kufisha viungo vyetu ili viseme ndio kwako, tunaomba sasa ukatuhamishe na kutuketisha pamoja nao mahali pa utukufu wako. Viungo vyote vikakae mahali hapo, ili vikauone utukufu wako, vikaishi kwenye utukufu wako, vikatembee kwenye utukufu wako siku zote za kuishi kwako. Kila kiungo ulichokiweka kifanye kazi kwa ajili ya maisha ya Helena, kwa utukufu wako Bwana. Ninakushukuru. Asante Yesu.
Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema
Ninasema
ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ninasema ndio.
Asante Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote. Wacha utukufu wako ambao Bwana umeuachilia kwetu siku ya leo ukasimame katika udhihirisho ambao Bwana unakwenda kuudhihirisha kwetu siku zote za kuishi kwetu katika maisha yetu hapa duniani. Tunajua umetuweka hapa duniani tunapita, lakini ili tuweze kuishi tunakuhitaji Bwana. Nasi tunajiweka wakfu sasa mbele zako kupitia ibada ya siku ya leo ambayo umeonekana katika hema yako ukisema nasi tangu tulipoingia mahali hapa. Umesema nasi tangu katika maombi, na hata umesema pia kupitia mjoli wako ambaye Bwana ulimtumia asubuhi ya leo, na hata sasa unakwenda kusema. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha asubuhi. Umetuelekeza namna gani tunayatupasayo kufanya katika kuishi kwetu ili tuweze kufikia mahali ambapo Bwana umekusudia. Yamkini umeona kuna mahali tulipungua na umetaka kutuinua tena. Utukuzwe na uhimidiwe kwa jina lako tukufu, kwa neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu kwa ajili ya kututoa kwenye hatua moja na kutupeleka katika hatua nyingine. Baba, naomba neema yako ikatoshe katika neno lako hilo kuweza kulitendea kazi, ili maadhimio yako Baba yaweze kukamilika katika maisha yetu. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na hata sasa tena najiweka wakfu mikononi mwako, mjoli wako, kwa jinsi ambavyo Bwana umenipa neema ya kusimama. Naomba Bwana ukaniwezeshe kuyanena yale yatokayo katika kibao cha moyo wako kama ulivyokusudia siku ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, ukatumia kinywa changu na mioyo yetu tunapoiachilia sasa katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajitiisha sasa, tukikaa mbele zako Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, na ukatufundishe. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Malaika mnaotumika katika ibada hii, basi na mkasimame katika zamu